Yes, wanafamilia wa DB Tech, tunaendelea na mafunzo yetu. Tulianza kuangalia mafunzo ya VBA Visual Basic Application. Tulianza na somo la kwanza, leo tunaendelea na somo linalofuata, somo la pili. Tunaangalia Visual Basic kwenye Excel. Visual Basic kwenye Excel, na leo tutaangalia start with the Visual Basic overview, procedure, types of procedure, comments and variable and data type. Kipindi cha kwanza tuliangalia namna ya kupata developer. Kama hujapitia somo la kwanza, pitia namna ya kuweza kuweka developer kwenye Microsoft yako ili kuweza kutumia Visual Basic. Moja kwa moja tukianza na start, kama tayari ushakuwa na developer, start with VBA. Ukibonyeza hapa moja kwa moja itakupeleka sehemu ambapo unaweza ukafanya hizo ukastart Visual Basic. VBA imesimama badala ya Visual Basic Application. Sasa ukibonyeza hapa developer, ukiangalia hapa kuna Visual Basic. Ukibonyeza hapa Visual Basic moja kwa moja itafunguka. Ina maana hapa ndipo tumefungua sasa hiyo nini, hiyo Visual Basic, hiyo start to the Visual Basic. Baada ya kustart to the Visual Basic, hapo tayari tumefungua. Tunaweza tukaangalia overview of Visual Basic. Overview of Visual Basic ndio hizi hapa, kuna hizi file, edit, view, insert, form, format na zingine nyingi. Nafikiri tutaziangalia moja baada nyingine kipindi tunafanya tutorial hizi. Moja kwa moja tukiangalia hapo kwenye hizo procedure, tuna types mbili ya procedure. Kwanza ili unani uweze kupiga kuenter kodi zako za Visual Basic, utakuja sehemu hapa ilipoandikwa insert. Ukibonyeza hapa kuna user form na module. Sasa user form tutakuja kuangalia, kuna tuangalie leo module. Unaweza ukazipiga hapa kwenye module ambapo kwenye hizo procedure kama hii hatua ya pili hii hapa types of procedure, tuna types mbili za procedure. Tuna function ambayo inaanza na function inaanza na function procedure, tuseme labda function test, then na mwisho inaishia na end of function. Kwa hiyo hapa ni types ya kwanza ya procedure, lakini pia ipo nyingine ambayo tumezoea au ni famous ambayo tunaitumia sana, inaitwa sub procedure ambayo utaweza kusema sub test, then na yenyewe inaenda na end sum. Sasa humu katikati humu ndo tunaweka kodi zetu, humu ndo tunaweka kodi na humu. Hizi ndo types of procedure. Tuna sub procedure na tuna functions kama tunavyoziona hapo kwenye hiyo sehemu ya pili. Baada ya kuja hapa insert, then ukaja kwenye moduli, ndio unaweza ukafanya hizo, uka enter hizo kodi zetu yako, kodi hizo ambazo tutaziangalia moja baada ya nyingine. Baada ya types of procedure tunaweza tukaangalia comments. Comment kwenye Visual Basic application, comments kwenye Visual Basic application. Yes, tungie comment zinaanza na alama hii hapa. Comment zinaanza na hii alama ya hiyo hapa, ndio nikasema this is comment, na unaona zinakuja kwa rangi nyingine. Hizi comments zinakuja kwa rangi, inakuwa na rangi ya kijani. Na maana ya comments kama uko na unapiga code au unaweka kodi zako, labda inakuelekeza kwamba hapa kuna nini. Kwa mfano unaweza ukaweka kodi, ukishaweka hivi inakuwa ni message ambayo inakuongoza baadaye. Mtu hata akipitia kazi zako anajua yes, hapa alikuwa anamaanisha hichi hichi, ndio maana ya comments. Kwa comment hairun out, haiwezi ikafanyaje ika display chochote. Hiyo ni comment ambayo itakuongoza wewe kusoma codes. Kwa mtu yote ambaye amesoma codes atakuwa anafahamu zaidi kuhusu hizi comments. Kwa hiyo comments za Visual Basic zenye tunaanza na hiyo alama, unaweza ukaweka moja au ukaweka hata alama nyingi, lakini zote tunakuwa tunamaanisha comment, na comment haiwezi ka display out, haiwezi ku display out. Tuangalie kitu kingine ni variable and the data type. Variable and the data.
Data type hapo kwenye variable ndio tunaweza tuka display baadhi ya taarifa. Kwa mfano hapa let's say tufute hii sub function, tubakize hii hapa. Yes, tuangalie variable and data types. Tuna data types nyingi ambazo nyingi ni nilielezea kwenye video ya kwanza. Tuseme labda mfano subtest, unaweza uka declare variable sasa dim t as, unaona hizi zote ni variable. Unaweza kusema integers, internani, kuna currency, kuna double, kuna yani variables zipo nyingi, boolean, objective, string. Hasa hii integers ina maana utachokiingiza au itakuwa ni namba. Integers lazima utachokiingiza iwe namba. Ukisema ni integers, lazima hii unachokiingiza hapa kidisplay namba. Labda tuseme t, kwa mfano ukiweka t ni sawa sawa na a, itakuja ikatae kwa sababu tumesema integers ni namba, afu sisi tumeweka herufi hapa. Hapa kwenye hii hapa ndio una run code. Code itakwambia errors. Error kwa sababu nini? Tumesema ni integers character, lakini tukaweka ambayo sio namba. Tukiweka 1 2 3, labda hizo ni namba, ukaja ukarun, unaona no errors. Kwa hiyo imekubali, kodi zetu zimekubali. Kwa hiyo utakaposema integers ina maana unamaanisha namba. Kuna zingine ambazo string, maandishi, let's say is as a string, dim t as a string, string na maana hapa ni maandishi au maneno. Kwa mfano ndo unaweza ukaweka sasa hapo ukaweka a a, ukirun unaona no errors. Sasa hapa kwenye string tuweke namba, let's say ukirun utakwambia errors. Yes, hapa string tatu, yes, yeah, unaona. Kwa hiyo tuna integers nyingi ambazo tunaweza kuzitumia. Tunazitumia, kuna current, kuna date, kuna nyingi ambazo nyingi nilizielezea kwenye video namba 1. Nafikiri kwa leo tumeshaangalia vyote, comment, hizi data types na zingine. Tufuatilia video inayofuata kwa ajili ya mafunzo ya Visual Basic application. Visual Basic inasaidia kutengeneza application. Let's say mimi nimetengeneza application kwa kutumia Visual Basic ambayo tunaiona hapa. Hii hapa nimebadilisha kila kitu, ukibonyeza tutaona inafunguka, ambayo imeitengeneza kwa Visual Basic. Yes, ina run. Yes, kama tunavyoiona hapa, ambayo itakwambia uingize username na password, vyote hivyo utavifanya through your codes, vyote hiyo utavifanya. Yes, yani ukienter itakwambia welcome. Yes, ya tunaona hii hapa Visual Basic na run kila kitu hapa. Hii ni Visual Basic ndio nimepigia. Kwa hiyo utakuja kuwa na utaweza kufanya kitu chochote ambacho unahitaji kufanya kupitia Visual Basic. Asante na karibu video inayofuata.